Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo, ambapo usajili huu ni usajili ambao kwa upande mwingine umeweza kutikisa Afrika kwa aina yake, kwa sababu watu wengi hawakutarajia mchezaji ambaye ameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo majira ya saa 7 mchana, ambapo Simba wameweza kuweka wazi kutangaza kumsajili Aubin Kramo, mchezaji kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo mchezaji huyu ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Hakika Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023 akiwa amevaa jezi ya ASEC Mimosas, na huu unakuwa ni utambulisho wa pili kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya kumtambulisha Essomba Onana. Sasa mara baada ya Aubin Kramo kutambulishwa, watu wengi wanatamani kumfahamu mchezaji huyu, rekodi zake. Je, anacheza nafasi gani? Je, amepita katika vilabu gani? Na je, kwa nini Simba wameweza kumsajili? Fahamu Aubin Kramo Kouame ni mchezaji ambaye amejiunga na Simba kwa miaka miwili. Alizaliwa tarehe 28 Februari 1996. Kwa sasa ana umri wa miaka 27 na alizaliwa huko Ivory Coast. Mchezaji huyu anatumia mguu wa kushoto na anacheza winga zote, yani namba 7, namba 11 na namba 10 anacheza. Anasifika kwa kuwa na kasi ya ajabu, anakimbia kweli kweli, ni mwamba kweli kweli. Hichi ni kiberenge ambapo Simba wamemsajili mchezaji huyu kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Augustine Okrah Magic. Aubin Kouame Kramo anasifika vile vile kwa kuwa na nguvu za miguu, anapiga makombora. Hakika Simba hapa wamelamba dume kwa usajili wa Aubin Kouame. Ifahamike amepita katika klabu ya ASEC Mimosas 2015, kisha 2017 akajiunga na Africa Sport National iliyopo pale pale Ivory Coast, lakini 2019 akaenda FC San Pedro ya pale nchini Libya, akarejea tena ASEC Mimosas 2021 na akaweza kulisakata kabumbu lake mpaka msimu mkataba wake ulivyomalizika, Simba wakainasa saini ya mwamba huyo ambaye pia Yanga nao pia walikuwa wakimwania. Aubin Kramo ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine amejiunga Simba akitokea ASEC Mimosas akifanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo aliweza kutumikia klabu ya ASEC Mimosas na kuifikisha hatua ya nusu fainali, lakini aliweza kufunga magoli 4 akiwa anatokea pembeni, na katika ligi yao amecheza mechi 2 na kufunga goli 4. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona kwa sasa amehusika katika magoli 8 kati ya mechi 10 ambazo amecheza za mwisho akiwa na jezi ya ASEC Mimosas, na mchezaji huyu amecheza mechi 3 katika timu ya taifa ya Ivory Coast. Tunajua Ivory Coast ni miongoni mwa taifa ambalo lina nguvu sana katika soka barani Afrika. Kwa hiyo ili mchezaji uweze kuitwa timu ya taifa, hakika huwa ameonyesha kipaji cha hali ya juu. Kwa hiyo Aubin Kramo ndio hivyo ameweza kunaswa na Simba Sports Club. Na mara baada ya mchezaji huyu kujiunga na Simba, ameweza kuambia viongozi wa Simba, mashabiki, benchi la ufundi na viongozi kwamba atakwenda kujituma na kuipambania klabu ya soka ya Simba, akiamini ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kumtangaza zaidi katika karia yake ya soka. Huyo ndio Aubin Kramo, mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokea Ivory Coast. E bwana, kwa usajili wa Simba katika 100% unaupa asilimia ngapi? Shuka eneo la comment, ka comment hapo. Asante, bye bye.